Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi wanaoishi kwenye bonde la Ngorongoro kuwa mstari wa mbele katika kuhifadhi na kutunza mazingira ya bonde hilo ili liwe na manufaa kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Makamu wa Rais amesema hayo Oktoba 3 wakati wa ufumbuzi rasmi wa makumbusho mapya ya Olduvai. Pia amewataka wananchi wa eneo hilo kutangaza vivutio vinavyopatikana nchini.
Niseme tu kwamba muda umefika sasa wa Olduvai Gorge kutangazwa kwa nguvu zote kama tulivyofanikiwa kwa vivutio vingine. Kubaki nyuma kwetu kwenye kutangaza vivutio hivi kumesababisha mara nyingi kuwapa wenzetu nafasi ya kujivunia vivutio vyetu na mara nyingine kujigamba kwamba ni vya kwao. Siku zote tunafanya kazi ya kupapatua na kusuta kwamba sio cha kwenu ni cha kwetu, lakini sisi wenyewe tumezubaa kukisema na kujidai navyo. Najua wengi ni mashahidi na wanamna mara nyingi mmekuwa mkitoa matamko ya kurekebisha, lakini niseme tu kurekebisha haitoshi, kama nilivyosema, tuchakarike sasa kujitangaza.
Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amesisitiza wananchi kuwakaribisha wageni ili waje kutalii kwenye bonde hilo la Ngorongoro.
Leo tuna bahati kubwa. Leo tumetembelewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais kutuzindulia makumbusho yetu ya kimataifa. Hakuna nchi yoyote duniani yenye makumbusho ya chimbuko la binadamu mazuri kama haya tulofungua leo hapa Olduvai. Fungua maonyesho, kuyatembelea na kuwakaribisha wageni wa Tanzania wenyewe na wageni kutoka nchi za nje waweze kuja kuyaona, na lengo letu ni kuongeza vivutio zaidi vya utalii ili hata watalii waliokuja Ngorongoro zamani warudi tena, na tukataka ifunguliwe kwa nguvu kubwa kweli kweli, na nguvu yetu kubwa sana ni wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Ufunguzi wa makumbusho ya Olduvai umehudhuriwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, Naibu Waziri wa Kilimo na Mifugo Ole Nasha, Balozi wa Umoja wa Ulaya na Balozi wa Hispania pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali.